Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Camillus Wambura kuwa Kamishna wa Polisi CP. Pamoja na kumpandisha cheo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua CP Camillus Wambura kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Kabla ya uteuzi huo, CP Wambura alikuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna wa polisi CP. Pamoja na kumpandisha cheo, Mheshimiwa Rais amemteua CP Hamadi kuwa mkuu wa kamisheni ya fedha na lojistiki wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, CP Hamadi alikuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai makao makuu ya polisi Zanzibar. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia ametengua uteuzi wa Bi Aza Hilal Hamadi aliyeteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Bi Aza atapangiwa kazi nyingine. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bi Patrick Joseph Kayombo kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Kayombo alikuwa afisa mkuu wa utawala na utumishi katika Wizara ya Fedha na Mipango na ataapishwa pamoja na makatibu tawala wengine siku ya Jumatano tarehe 2 Juni mwaka 2021 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 30 Mei mwaka 2021. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.